Wa mashirika 12 zinazoshughulika na ukingo wa mazingira watoka kufunzwa kuhusu namuna ya kupambana na machafuko ya mazingira. Mafunzo ambayo imeandaliwa na shirika la CRIPAT kwenye ofisi yake Pakabindula, ambayo ilikuwa ya siku mbili. Kwa upande wake, mratibu msaidizi wa shirika la CRIPAT, machafuko ya mazingira yanazusha matatizo kwenye kivuvi, kilimo na kwa usafi wa jiji la Uvira. Kwa hiyo ataja Willy Seremba umuhimu wa raia wote kupambana na machafuko ya mazingira. Maelezo yake yamechukuliwa na Geusha Bile Pakitemtem.
Tunaendelea kuharibisha mazingira sisi watu, ile inatuma kwenye maji ziwa Tanganyika samaki zimekimbia, zimekwenda mbali sana, na kwa kupata samaki ifo twende Fizi, Uvira leo hatuna samaki, kwani sisi watu si tuko tumeharibu mazingira ya Lake Tanganyika. Kwa leo samaki zimekimbia, inatokea kwa na nini? Na uchafu ambao sisi wenyewe tunakusanya na tunatupa kwenye Tanganyika, ile inaharibu mazingira ya ziwa Tanganyika. Na kwa kwenda kwa mazingira ya udongo, kuna mapampex, ma plastic na kuna hii ma sachet noir surtout zile zinaharibu mazingira ya udongo. Kwa hiyo ungelipanda mbegu haitakamata kwa ifo kamata ya miaka mingi sana ili ile nafasi ipandiwe mbegu. Ndio kwa maana tunaambia watu kupitia hii mafundisho tu tunafanya, ambao wako na bana beneficiate na mafundisho waendelee kuhamasisha watu kwa ajili ya mazingira hapa kwetu Uvira.
Willy Seremba, mratibu msaidizi wa CRIPAT, kama alivyorekodiwa masaa machache yaliyopita na Igausha Bile Pakitemtem. Kumehitimishwa hii Jumatano Julai 9 mafunzo ya siku mbili kuhusu usalama wa kidijitali na kimwili siku ya tatu ya tarehe 9 mwezi wa 7 yaliyokuwa yakiandaliwa na shirika Vision Vijana Afrika. Kupitia mafunzo hayo, wapasha habari wanawake zaidi ya 20 wamefunzwa, waongezewa ujuzi kuhusu namna ya kutumia mitambo ya kidijitali kwa muda wa siku mbili ndani ya ukumbi wa mikutano wa kina mama kwenye manispaa ya jiji la Uvira. Kwake Bwana Eric Ngabo, mmoja kati ya wakufunzi wa siku, amesema anaona anasubiri matokeo ya mafunzo hayo kwa vitendo kwa wale ambao wamefunzwa kwa kuhudhuria au kuhudhuria kwenye nafasi zao za kazi za kila siku. Eric Ngabo kwenye kipaza sauti chake Lidi Bitangalo.
Tulikuwa tukifunza au akina mama wapasha habari wa hapa Uvira kuhusu kanuni ama ile tunaita mu Kifaransa technique ya kuprotéger madonnées zao. Formation ni kwamba ilikuwa ikitourner autour ya sécurité numérique ya wa journaliste, beaucoup plus les femmes journalistes. Donc tuliwafunza vipi wanaweza wakakinga ma account zao, ikiwa ni account za kazi ama account za kibinafsi, ile tunaita ma compte privé ama compte professionnel, même na ma identité en ligne zao ama identité numérique, gisi gani wanaweza wakazikinga ili wale ambao wanapirate ma compte, wale ambao wanafanya hiyo kazi ya kuingia ndani ya makonti bila autorisation wasifikie nafasi kama hiyo. Donc ilikuwa muda mzuri kuéchanger na wafemme journaliste wa Uvira kwa kubadilishiana fikra na ujuzi ili wapate kufanya kazi yao wakiheshimia zile kanuni, kwa kuwa leo dunia inaenda ndani ya mode numérique. Donc kama wale wanawake hawatakuwa capable ya kujiadapter ku contexte actuel, itakuwa vigumu kwao. Kwa hiyo tumewaomba wa mettre en pratique ile matière ambayo wali apprendre ili wapate kufanya kazi yao wakiheshimia haki, wakiheshimia norme ambazo zinarégir monde numérique kwa leo.
Vijana wa makundi za kitamaduni mjini Uvira watolewa mwito wa kugawanya vigezo vya thamani kwa kuwashirikisha na iliyoandaliwa na shirika la Haki Yetu kwa msaada wa shirika la kimataifa Foundation Lilian. Uhamasishaji huo umeendeshwa katika jumba la mikutano la baraza la parokia. Kwa upande wake, mkufunzi wa siku makundi za kitamaduni wanapashwa kutumikisha mbinu zinazopelekea vijana walemavu kuwa na urahisi wa kushiriki shughuli zote Stanislas Muremayaliga anahimiza vijana kupitia kutupilia mbali ubaguzi dhidi ya walemavu, akiwa anajieleza kwenye mikrofoni ya Gausha Bilepa.
Hawa vijana pamoja na sisi ni kusaidia wavulana na wasichana walemavu waache kuishi maisha ya kuomba. Eo ndio watawasaidia kuwakubali katika vikundi vyao, kuwaongoza na kuwasaidia wawe watu kesho, sababu hakuna mtu mwenye haiko mlemavu. Sisi wote tuko walemavu kwa namuna mbalimbali. Sasa tukisema huyu sitamsogelea kwa sababu ni mlemavu, kumbe kesho naye maisha yake itakusaidia kesho. Hapa tunaomba wakaaji wote wa jimbo hili kuangalia jinsi gani tutaweza sisi wote kuvunja ile vizuizi ya kukataa mlemavu, kuona mlemavu kama ni shida katika mafamilia yetu, katika tuangalie jinsi gani tutaweza waona na ingine jicho, jicho ya kuona uzuri wao, jinsi gani tunaweza tukawasaidia, jinsi gani nao kesho wanaweza wakatusaidia kwa kuwasapoti na kuwasaidia wawe watu kesho wanaoheshimika katika jimbo letu.
Wa gwarida la maonesho ya kitaifa Kivu ya Kusini pa Uvira wataja uzinduzi rasmi na harakati zao zitaanzishwa Jumapili Julai 13. Kwa mujibu wao mabwana Sadiki Bahati Christian, mratibu kitaifa wa Kasha Kwetu Foundation, na Dunia Lepkans, mkurugenzi mkuu wa Uvira Fiesta. Gwarida hilo litadumu muda wa siku 30, yani miezi miwili, ni huko Kimanga, nyuma tu ya jengo la ofisi ya CRH. Hapa ikiwa hapa tunawaalika kumsikiliza Bwana Dunia Le Prince, mmoja kati ya waandalizi wa gwarida hilo, akitueleza malengo na sababu pia ratibu za gwarida hilo kwenye kipaza sauti chake Idris Osesa bin Ali.
Tunafungua hapa ni Foire Internationale de Sud Kivu, donc Fiskivu en sigle, iko Foire de la Paix ambayo inaandaliwa na deux grandes structures ya hapa kwetu Sud Kivu, Uvira Fiesta pamoja na Kasha Kwetu ambayo coordinateur national Bwana Christian Sadiki anachapeauté. Na ndio maana tulisema kwa pamoja tufanye kitu mwa kikubwa juu ya kutoa stress ambao watu walitia kwa réseaux sociaux kusema kama watu washakimbia Uvira, hakuna tena watu, Uvira ishakuwa maana yake désert. Tukasema hapana, tusimame ili tupane vraie information kwa population yetu ya Uvira. Ndio insécurité kama Etats-Unis, Kinshasa, Uvira kuna akukosake insécurité budogo budogo, tunasikia ni kwa Mungu tu njo hakuna insécurité, lakini kwa hiyo hali wanaandika ku réseaux sociaux bwana journaliste, sisi ambao tunaishi hapa tuliona kama ni uongo, na ndio maana tulisema tufanye hii foire de la paix ya kuonesha monde entier la réalité ya ville ya Uvira. Kama vile bwana Christian Sadiki alisema kwa Kifaransa hapa, dimanche le 13 juillet 2025 tunafanya lancement officiel ya foire yetu de la paix ambao itaanza na conférence débat kwa ajili ya uzalendo, nani mzalendo wa kweli na kazi gani mzalendo anafanya, ambao wadébatteurs watakuwa ni watoto hapo Uvira kama vile Andre Biadunia, Ingénieur Zembezembe, Mapenzi Alexi pamoja na bwana Christian Sadiki ambaye anareprésente Uvira Fiesta na Kasha Kwetu kwa hiyo organisation, na atadébattre pale pamoja na wenzake.